Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amezindua mradi wa Wanawake Sasa ambao utaleta chachu ya kuimarisha ushirikiano wa wanawake na wasichana katika masuala ya uraia, hasa katika uchaguzi na siasa, kwa lengo la kufikia demokrasia jumuishi nchini. Amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mradi huo, ambapo pia ameeleza kuwa zimetengwa jumla shilingi bilioni 8 kwa ajili ya kwenda kuhamasisha wanawake na wasichana ya kwamba wana haki ya kushiriki katika uongozi na michakato ya demokrasia nchini. Hata hivyo, kwa niaba ya wadau wa maendeleo nchini, wamesema lengo kuu la mradi huo ni kuwaongezea hali na kuwajengea uwezo wanawake, wasichana na vijana kushiriki kwenye masuala ya uraia na siasa, ikiwa ni pamoja na kuanzisha vituo vya maarifa vijijini ili kuwafikia wale wasiokuwa na uwezo wa kupata huduma za kimtandao.
Mradi umedhamiria kujenga uwezo na ari ya wanawake kushiriki kwenye masuala ya uraia na siasa na kugombea nafasi za uongozi. Watu watasema kwani wanagombea? Ndio, wanagombea kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya tangu masuala ya kuamsha wanawake waingie kwenye maendeleo ilipoanzishwa na kina mama Gertrude Mongella. Hata sasa hivi tunamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa ya kuwapa nafasi viongozi wanawake, lakini bado wako wachache. Kwa hiyo lengo hili la kwenda kuamsha ari ya wanawake kushiriki kwenye masuala ya uraia na siasa na kugombea nafasi za uongozi inapaswa kuwa lengo endelevu, kuwashirikisha wanaume kama vinara wa kushawishi usawa wa kijinsia. Wanaume oye! Wanaume mpo humu? Nyanyua mkono niwaone kwanza. Wanaume punga mkono, wanaume safi. Kila siku naulizwa bungeni, hii wizara mbona ni wizara ya wanawake tu? Mnasema usawa wa kijinsia, jinsia ipi na ipi? Na mimi natumia mradi huu wa bilioni 8 kuwajibu. Hii wizara ni wizara ya kijinsia, jinsia ni me na ke, na wanaume mpo na wanahabari mkaandike vizuri kabisa kwamba nyinyi kwenye mradi huu wa bilioni 8 unaokuja hapa Tanzania, kama mnavyoendelea kunisikiliza, unawashirikisha wanaume kama vinara wa kushawishi huo usawa wa kijinsia. Nani kama Tanzania USAID jamani? Oye! Ni kuongeza uelewa na uwezo wa masuala ya usawa wa kijinsia kwa watendaji. Liko hapa hapa, manake litabeba yote haya. Kuongeza uelewa na uwezo wa masuala ya usawa wa kijinsia kwa watendaji kutoka vyama vya siasa, taasisi za serikali na vyombo vya usimamizi wa uchaguzi na masuala ya siasa nchini. Maana yake lengo hili linakwenda kuwabeba hata wale wote walio kwenye vyama mbalimbali, viongozi wa taasisi za serikali, vyombo vya usimamizi wa uchaguzi na masuala ya siasa nchini, wote. Maana uwigo wa uelewa wa hiki tunachokifanya unaenda kwenda kuwa mkubwa sana na kupokelewa vizuri. Lengo la nne, kuboresha uwezo wa asasi za kiraia za vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, kuchagiza ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya uraia, siasa na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Hivyo malengo haya yakibebwa vizuri, yakaeleweka vizuri, yanakwenda kuleta amani na utulivu, faraja na upendo na mshikamano kati ya wanawake na wanaume, walio kwenye ndoa na wasio kwenye ndoa. Na ndiyo hivyo tunapoweza kufanya maendeleo, kwa sababu kila mmoja ameshiriki vizuri kwa nafasi yake, kuanzia nyumbani mpaka kwenye taasisi za uongozi, na watoto wetu, kizazi chetu kinakuwa salama sana. Na katika usalama huo Mungu sasa hubariki mpaka ile miaka yetu ya kuishi ambayo ni 70, tukiwa na nguvu inafika 80, Mungu ikimpendeza itafika hata 100. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Imedhamiria kuleta mabadiliko makubwa kifikra, mitazamo, mifumo, sera na sheria ili jamii itambue kuwa suala la wanawake na wasichana kushiriki katika siasa, uongozi na michakato yote ya demokrasia ni la msingi na ni haki yao ya kikatiba. Ni haki yao kuwa viongozi, ni haki ya wanawake kushiriki michakato ya demokrasia, ni haki yao kuchagua au kuchaguliwa kuwa viongozi katika ngazi zote za maamuzi. Wakati unaanza na baraza, tulikuta wanawake walikuwa wanne tu kwenye wajumbe 36 wa baraza la vyama vya siasa.
Kwa hiyo tulifanya kazi kubwa sana kuweza kuongeza hawa wanawake. Lakini pia tuliviwezesha vyama vya siasa 8 including Chama cha Mapinduzi kuanza mchakato mzima wa kutengeneza sera ya jinsia na ujumuishwaji. Lakini pia tulichangia kwa kiasi kikubwa msukumo wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2024. Mathalan, katika sheria hii, mabadiliko ya sheria ya mwaka 2024, kifungu cha 10C na jedwali la 3 inavitaka vyama vya siasa pamoja na nyaraka nyingine kuwa na sera ya jinsia na ujumuishwaji. Katika hili, Tanzania imekuwa nchi ya kwanza barani Afrika kutambua kosa la ukatili wa kijinsia kwenye uchaguzi. Nchi ya kwanza Afrika kutambua kosa la ukatili wa kijinsia kwenye uchaguzi, yaani violence against women in election. Ni matokeo makubwa sana. Naomba tujipigie makofi. Na kwa mabadiliko haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi binafsi kwa kupitia UN Women nilialikwa kwenye mkutano wa kimataifa CSW ya 68, Kamishna ya Hali ya Wanawake Duniani, mwaka huu mwezi wa 3, kwenda kusimulia ni kwa vipi Tanzania tumefanikiwa kuwa na hicho kifungu na kupeperusha bendera ya nchi kwamba sisi kama nchi kwenye sheria yetu sasa hivi inatambua kwamba swala la ukatili wa kijinsia moja ya kosa la uchaguzi, na tunaangalia mbele, tutafanya nao kazi kwa karibu sana taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha wanawake uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu hawakutani na vitendo vya ukatili wa kijinsia, kwa sababu sasa hivi kuna sheria ya kwenda kushughulikia na hayo makosa.